Kwanza kweli mimi ni muumini wa ligi ya soka ya Zanzibar kwa sababu nakithamini sana hichi changu, baadaye tena ndo kitazame cha wenzetu. Kuna mambo kidogo mazuri, lakini kuna mambo kidogo yanatakiwa kuyafanyia. Kwanza sasa hivi kumekuja kwamba ulinzi katika viwanja vya michezo, ulinzi umekuwa mdogo, nidhamu imepungua, wapenzi, viongozi wanatoa maneno sio mazuri, wanatoa maneno ya kashfa, hakuna security yoyote ndani ya vilabu vyetu. Lakini vile vile ligi yetu imekosa kidogo ushindani wa kutosha, na yote kwa sababu kuna somo moja linaitwa sports administration, viongozi wa vilabu ili hawana. Na ukitizama viongozi wa vilabu vyetu sasa hivi wote ni watu tu ambao labda walicheza kidogo, alafu kaamba wewe njoo utakuwa katibu au utakuwa mweka hazina. Sidhani hata kama kuna chaguzi katika hivi vilabu vyetu, sidhani kama kuna chaguzi. Sasa utakuta kama utakosa somo la sports administration, unaweza kufanya mambo ya ajabu sana katika soka. Nimekuja nimeshuhudia hapa kuna mechi zinachezwa, lakini kwa mtu wa mpira kama mimi utathibitisha wazi kwamba hizi mechi ni mechi za kupangwa. Sasa hili hata FIFA na CAF anapiga vita masuala ya kuachiana kwenye ligi, kupanga matokeo, rushwa maana kupeleka soka, kesi ya soka kuipeleka mahakamani, mahakama hizi za vuga hizi ambayo FIFA na CAF mtu wanamfuta kabisa katika soka. Sasa hapa tunakuja unakuta sasa wasiwasi wangu kwamba tunakosa uwakilishi mzuri katika kombe la Afrika ile Confederation na klabu bingwa Afrika, na ndio maana Zanzibar tunapia huku unaweza kumpata bingwa pengine kuna mechi nne kapita tu hivi hivi. Leo anakwenda kucheza kombe la Afrika kwa watu ambao wana ligi ngumu, kwa ligi nzito, nadhani tunaweza tukafanikiwa. Lakini hata hivyo, jingine nimeona hata viongozi au bodi ya ligi ya FA siwaoni kwamba kukaa pamoja kama kwenye jukwaa wakawa wanayaona yale yanaendelea. Kuna vitendo vya mpaka vya ushirikina vinafanyika, lakini nobody huwaoni wala usikii kuchukua punishment yoyote kuona kwamba yanakemea. Sasa haya ni hatari hususan kwa vijana wetu ambao hawa tuliwazungumza Central League, Junior League wanakuja huku na ukiona kwamba haichukuliwi hatua yote kidogo inapiga. Lakini kuna mambo mazuri, kuna mambo mazuri yanafanyika, tumeyaona kuna mambo mazuri. Tumeona talent za vijana wengi ambao wametoka huko kwenye Central League wanakuja kucheza Premier League hapa, tumeona wako vizuri sana. Kuna mtoto yule anaitwa Sidaba, sijui Sibada, sijui Sidaba, alitoka katika kombe la tulichukua Zanzibar, kombe la Karume Boys kule Kenya, namuona kwamba ana perform well. Kwa hiyo utakuta talent nzuri nzuri zaidi. Jingine kwamba walimu sasa hivi wanaingia darasani wanapata leseni, kuna leseni B, leseni A, lakini vizuri sasa wazifanyie kazi, tuone kwamba sasa tunatoka hapa tunapiga hatua nyingine, hususan katika kombe la Afrika. Toka 2004 Zanzibar tulipopata wanachama wa muda, yani associated member katika CAF, Zanzibar hatujawahi, tunatoka raundi ya kwanza nyumbani manne, ugenini matatu, tunatoka tunakuwa watazamaji kwa mtazama Simba, Yanga na Azam, tunakuwa watazamaji. Sasa haya nayo sasa leseni zifanywe kazi, makocha wa timu ya taifa sasa warande, na hakuna haja tena kwamba labda lazima mchezaji wa timu ya taifa amecheza ligi kuu. Hapana, yale mambo yalikuwa tu sisi yashapitwa na wakati. Sasa hivi tunaona hata Wataliana juzi wamechukua wachezaji hawachezi ligi kuu, wanacheza nje. Hata kama hawafuatilii, mwite uje muone, anaweza kukufaa. Mimi niliwahi kumchukua mchezaji mmoja ambaye alikuwa anacheza ligi ya Misri, alikuwa akicheza Jamhuri akaenda ligi ya Misri. Sikuwahi kumuona, lakini najua kwamba huyu foreigner unamuita kwenye training atakufaa, anaweza kwenda kufanya kazi, kufanya mazoezi. Kuna haya mashindano ya mlea mlea ya coconut haya yanaibua wachezaji wa maana sana humu ndani. Sasa nadhani benchi hili liende liwe lina randa, asije tu Mau akaka hapa akawa anachagua wachezaji wa timu ya taifa kama anachagua mchele kwamba lazima aje Premier. Huko kwenye Central League wanatosha, daraja la pili wanatosha, daraja ngapi wanatosha. Tunaweza tukapata strong team nzuri sana, na hata kama mashindano haya ambayo tunazungumza ya Afrika, ili tukiweza kufanya vizuri katika mashindano ya Afrika na haya CECAFA ambayo timu ya taifa ya Zanzibar inafanya vizuri, CAF na FIFA wanaweza wakatuona kwamba labda Zanzibar kweli wanaweza, basi tunaweza tukapata hata wanachama ambao hamu yangu kabla sijafa nione kwamba Zanzibar tunapata wanachama FIFA na CAF, kwa sababu kuna tija kubwa sana tunaweza tukipata kama nchi tukipata wanachama kama hivi.